Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi adhim. Waislamu, katika darsa iliyopita tulielezana dua ya kuongeza ufahamu, dua ya kuhifadhi vitu vingi. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika dua inayosema faidatu lilaini, dua inayokinga maradhi ya kijicho, wanadhrat tuyuri sui, na mtu kupatwa na ubaya. Kwa hiyo ukifanya hivi ndugu yangu Muislamu, ubaya hautokupata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema yaktubu hadhihi alayat alqarima, mtu ataandika dua hii, yani aya manake ni dua hii ambayo imekusudiwa hapa. Utaandika dua hii tukufu kabisa, liman tadharruhu lilaini wanadhra, kwa mtu ambaye amedhuriwa na kijicho na pia amedhuriwa na hasadi. Ikiwa mtu kadhuriwa na kijicho au kadhuriwa na hasadi, ndugu yangu Muislamu, basi kuna dua hapa ataiandika kwenye karatasi, basi kisha karatasi ile ataitia katika chombo cha maji, kisha maji yale wayashrabu minha, atakunywa maji yale. Kuna dua hapa refu kabisa, ataiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ataitia katika chombo cha maji, kisha maji yale atakuwa anakunywa. Baada ya kunywa, ataandika karatasi nyingine ya pili, wayahmilaha ala jasadi, kisha karatasi ile nyingine atakuwa anaitia katika mfuko wake ambao anavaa nao katika, kama ni kanzu au kama ni suruali. Kisha wayajalaha tahta wisadihi, usiku anapolala, inda naumi, usiku anapolala, karatasi yake nyingine ataitia katika chini ya mto. Kwa utaandika dua hii tukufu kwenye karatasi zako mbili. Karatasi ya kwanza utatia katika chombo cha maji, kisha yale maji utakunywa, sawa, na mengine utaogea. Karatasi ya pili utachukua utatia katika mfuko wako wakati wa kulala, kama ni mfuko wa suruali au kama ni mfuko wa bedsheet zile za kulalia nguo. Alafu karatasi ya tatu utaiweka chini ya mto wako wa kulalia. Hii ya kutia kwenye mfuko sio lazima, unaweza katika karatasi mbili tu, moja ukatia katika chombo cha maji alafu maji ukanywa, alafu ya pili ukaiweka chini ya mto wako wa kulalia. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yaqdiru ala ahadin ala madharatihi biqudrati llahi ta'ala, kwamba hatoweza mtu yoyote kukudhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii ni nzuri kabisa, iandike kwenye karatasi, kisha tia katika maji karatasi ile, kunywa, mengine kogea, alafu karatasi moja iweke chini ya mto wako unapolala, hatoweza kukudhuru mtu yote. Na dua yenyewe ni hii hapa, kama unavyoona ni refu kabisa, ni refu kabisa. Hii hapa yote ni dua, hii yote ni dua. Ukitaka kuandikiwa hizi dua inshallah khairi, nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hayatokupata madhara ya aina yoyote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.